Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama KTN News ambapo tunakuarifu na kinachoendelea kwa hivi sasa kutoka kingo za mahakama na kote nchini. Na bado kikao ambacho tumekuwa tukisubiri hakijaanza, hakijang'oa nanga katika mahakama ya juu. Tunaarifiwa kwamba ripoti ndio inajadiliwa hadi sasa ambayo ilitarajiwa kuwasilishwa mahakamani mwendo wa saa 11 ikakosa kuwasilishwa. Sasa tulitarajia itawasilishwa mwendo wa saa 1 kulingana na ule uamuzi uliotolewa na Jaji Mkuu David Maraga. Bado hilo halijafanyika. Sasa hivi ni mwendo wa saa 1:30 saa za Afrika Mashariki. Bado tunazidi kutegea na tutakuarifu pindi tu atakapoanza. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Tuingie sasa bungeni ambapo wabunge wateule wa Jubilee wanampigia upatu Spika Justin Muturi kusalia mamlakani kwenye bunge la 12. Haya yanajiri huku upande wa seneti ushindani ukiwa kati ya Spika Ekwee Ethuro na aliyekuwa gavana wa Bungoma Ken Lusaka. Imebainika wazi kuwa na kuwaweka wanajubilee katika njia panda, baadhi yao wakimpigia upatu Ken Lusaka kama mojawapo ya mbinu za kumtunuku kwa wanachokidai kuwa kuipa Jubilee kura za urais katika eneo la Magharibi. Jeff Kirui na taarifa hiyo.
We are in agreement that the polling stations in Kenya are 40,883. And even in the video by the late gentleman from IEBC, he refers to 40,800. We are in agreement. And the figure of 40,883 includes the 11,000. So it is not that this is a different segment.
Naam, tuiye radhi mtazamaji kwa mkanganyiko huo wa picha. Huyo hapo ni wakili Ngatia alipokuwa akitoa hoja zake mapema hii leo. Tutakuwa tukikuarifu na mengi zaidi, tutakuletea taarifa hiyo ya Jeff Kirui baadaye. Lakini tuangazie taarifa nyingine ambayo ni kuu humu nchini ambapo athari za marufuku ya mifuko ya plastiki zimeendelea kubainika huku wafanyakazi kutoka baadhi ya viwanda vya kutengeneza bidhaa za plastiki wakiandamana dhidi ya hatua hiyo. Wafanyakazi hao walioandamana kutoka maeneo ya viwandani hadi barabara kuu ya Mombasa walidai kwamba hatua ya serikali kufutilia mbali utumiaji wa karatasi hizo ilikuwa sawa na kuwafuta kazi, lakini mamlaka ya kudhibiti mazingira nchini NEMA imeshikilia kwamba haijatoa agizo lolote kwa kampuni yoyote kufungwa.
This is a time for the government to create jobs rather than killing the jobs that are already existing. We need jobs, we have families to feed. Where are 60,000 people going? People are going to turn to stealing and doing dangerous things to get money to feed their families.
Wameninyang'anya mzee, na huyu ndio mzee wangu, hapa ndio nalelea watoto. We mzee, nataka huyo mzee arudi.
Instead of imposing the ban on plastics, we understand that the government should have put in place measures to recycle the plastic. We can use plastics to make electric posts. We can use plastics to make oil. We can use plastics to make some the bags which can last for long. Have they executed all the means? Have they exhausted all the means before coming to the solution of banning the plastics?
Na mtazamaji, bado tunafuatilia kinachoendelea katika kingo za mahakama. Katika mahakama ya juu bado vikao havijaanza, lakini jinsi ambavyo tunabaini mchana wa leo kumekuwa na vikao ambapo mawakili kutoka upande wa Rais Uhuru Kenyatta wametoa hoja zao. Kuna wale wahusika katika kesi, tumemwona wakili anayewakilisha aliyekuwa mwaniaji urais Profesa Michael Wainaina pia ametoa hoja zake. Tumeona mwanasheria mkuu pia ametoa hoja zake akiwa ni rafiki wa mahakama, na wote wamekuwa wakichangia.
Katika kile ambacho kimekuwa kikiendelea tangu jana, lakini kile kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza hii leo ni kuhusiana na ule uamuzi uliotolewa na mahakama hapo jana wa kuruhusu NASA kukagua zile stakabadhi, fomu zote zilizotumika katika uchaguzi na mitambo iliyotumiwa na IEBC kubaini kilichofanyika wakati wa uchaguzi. Shughuli hiyo ndio ilikuwa inapigiwa tathmini hii leo, ambapo wale mawakili kutoka upande wa NASA wakiongozwa na Seneta James Orengo walifika kule mahakamani na kuarifu mahakama kwamba bado hilo hitaji la mahakama na hitaji lao halijatekelezwa. Kingine ambacho walikisema ni kuhusiana na shughuli ambayo ilikuwa ikifanyika katika mahakama ya Milimani kuhusiana na ukaguzi wa stakabadhi za 34A, 34B. Walisema shughuli hiyo japo kuna stakabadhi ambazo hazikuwa zimepatikana ama walikuwa wamepewa, shughuli hiyo ilikuwa inaendelea kwa njia iliyo shwari. Lakini awali walitaka pia mahakama kuongeza maafisa, na ndiposa Jaji Mkuu David Maraga aliagiza yule msajili mkuu wa mahakama kuongeza wafanyakazi wake ili shughuli hiyo kuendelezwa kwa njia ya haraka, na pia walitaka maajenti kuongezwa wale viongozi ama mawakili, ndiposa shughuli hiyo kufanyika kwa haraka. Na ilitarajiwa kwamba ripoti ingewasilishwa mahakamani mwendo wa saa 11, hilo halikufanyika, na ndiposa pia wakili wa IEBC alieleza mahakama kwamba mashine na mitambo ya server kwa kimombo iko nchini Europa, ndiposa kulikuwa na kucheleweshwa kule kwa kukagua mitambo hiyo. Mahakama ikaongeza muda hadi mwendo wa saa 1 katika kupokea zile ripoti, na bado tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika. Wanahabari wetu bado wako katika maeneo hayo kutuarifu na mengi zaidi, lakini sasa hivi mtazamaji, turejelee taarifa ambayo tumeandaliwa na Jeff Kirui kuhusiana na kinyang'anyiro kingine ambacho kinaendelea katika mabunge yote mawili humo nchini, hususan kuhusiana na uteuzi wa maspika wa mabunge yote mawili pamoja na manaibu wao.
Wabunge wateule hii leo walipata fursa bungeni. Kwa wabunge wa mara ya kwanza ilikuwa nafasi ya kutambulishwa kwa wadau bungeni pamoja na mazingira, kanuni na sheria za bunge. Shughuli hiyo ilikuwa matayarisho yao ya siku ya Ijumaa ambako wataapishwa na hatimaye kuwachagua spika na naibu spika. Katika bunge la taifa, wagombeaji wa nafasi ya spika ni Justin Muturi, Dr. Noah Winja Migudo na Onyango Washington Andango. Mbunge mteule wa Kuresoi Kaskazini Moses Cheboi akisalia pekee aliyefuzu kwa nafasi ya naibu spika.
The procedure provides that after the election of the Speaker, the Speaker will be sworn in by the clerk, and thereafter the Speaker will conduct the election for the Deputy Speaker. From the looks of it, it would appear then that Cheboi would really be the only candidate contesting for this position.
Wabunge wateule wa Jubilee hata hivyo wanampigia upatu spika Justin Muturi kusalia madarakani.
So I just wait for the decision of the members.
He might not have done 100%, but I think I can give him my vote once again.
As a party, as a Jubilee Party, we are comfortable returning him as speaker for the second time.
Upande wa bunge la Seneti, jumla ya watu 21 walikuwa na meza ya mate nafasi inayoshikiliwa hivi sasa na Ekwee Ethuro, japo 7 kati yao walifuzu. Miongoni mwao majina tajika kwenye ulingo wa siasa.
Every person who is a senator-elect, whether you are a senator-elect by virtue of coming to the Senate through the party list or directly elected, every senator-elect is eligible to vote for the position of Speaker and Deputy Speaker.
Kwenye hafla ya leo, hoja ya mishahara ya wabunge kupunguzwa iliibuka, tofauti zikiibuka wazi kuhusiana nalo.
It is obvious members of parliament are overwhelmed by the poverty across the country. If you ask me, I'll say it was not good to reduce the salary.
President said that he will not assent any bill into power, but we have what we call separation of power. The role of the National Assembly is to pass bills, and the head of state has to sign them.
Hapo kesho wabunge wateule wote wa chama cha Jubilee watakuwa na kikao. Miongoni mwa masala yatakayojadiliwa ni kuwafikia watakaopigwa jeki kwa nafasi hizo za spika na manaibu wao. Jeff Kirui, KTN Leo.
Naam, na kutoka upande huo pia tutakuwa tukiangazia kitakachofanyika kulingana na kile ambacho kilichapishwa ama agizo ambalo lilichapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali ni kwamba walitarajiwa kuapishwa siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 31, na tunasubiri kuona iwapo bado wataapishwa wale wabunge la 12 pamoja na wale wabunge wa mabunge ya kaunti. Tutazidi kufuatilia kinachoendelea kule bungeni na kukuarifu kinachoendelea mtazamaji pindi ambapo tunapokea taarifa hizi. Lakini taarifa nyingine inaarifu kwamba biwi la simanzi limeendelea kugubika kijiji kimoja kaunti ya Trans Nzoia baada ya mwanamume mmoja kuiteketeza familia yake ya watoto wanne na mkewe kabla ya kujiteketeza pia. Na kama mwanahabari Cecilia Wakesho anavyoarifu, huenda mzozo wa nyumbani ulisababisha mauaji haya.
Haya ndiyo mabaki kwenye mkasa wa mauaji ambayo yamekumba kijiji cha Kiungani, eneo bunge la Kiminini, usiku wa kuamkia leo. Mwanamume mmoja kwa jina Absalom Kithaka anadaiwa kuteketeza familia yake watoto wanne pamoja na mkewe kabla ya kujitia moto baada ya kujimwagia mafuta ya petroli na kufa papo hapo.
Tumesikia uchungu sana, na vile tumesikia uchungu ndio tuko naomboleza pamoja, lakini sasa huyu mjamaa tuoni kama alifanya fair, alifanya mbaya sana, hajafanya kitu ya kuridhisha sisi. Tumeamka asubuhi na maripoti mbaya mbaya.
Nimethibitisha mume, mke pamoja na watoto wao. Watoto watano wameaga.
Jamaa na majirani walimiminika hapa kushuhudia kisa hiki wasiweze kudhibiti hisia zao. Mtoto wa tano aliyeponea chupuchupu anaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kitale. Kulingana na chifu wa eneo hili Mildred Chesali, mwanamume huyo amekuwa akizozana na familia yake kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Kwa wakati mmoja, juhudi za vyombo vya usalama kuwapatanisha zikigonga mwamba.
Nyumaye niliweza kuwa na kesi ya hawa wawili katika ofisi yangu, na kesi ilihusika na mali ambayo wako nayo. Ni kwamba walikuwa wamefika mahali walitaka kutengana, na waliposhindikana kuelewana, niliweza kuwatuma waweze kutafutia ushauri kutoka mahakamani.
Mkuu wa polisi eneo hilo Wilfred Mogere aliyezungumza kwa njia ya simu amesema kwamba uchunguzi wa kina umeanzishwa kubaini chanzo cha mkasa huo. Cecily Wakesho, KTN Leo.
Na bila shaka ni taarifa ya kuvunja moyo. Inashangaza ni vipi na ni wapi mtu ambapo anafikia kiwango cha kuangamiza familia yake kutokana na mzozo wa kifamilia. Tutazidi kufuatilia taarifa hii mtazamaji, uchunguzi utakapokamilika, tukipata hiyo ripoti tutakuarifu na mengi zaidi. Lakini kuna lile lingine ambalo linaendelea mahakamani ambalo linahusiana na kesi ya urais, hususan kuhusu uamuzi uliotolewa na mahakama hapo jana wa kuiruhusu NASA kukagua stakabadhi zote ambazo ziliwasilishwa katika IEBC kuhusiana na matokeo ya kura pamoja na mitandao iliyotumika na IEBC. Na ndiposa tuko naye wakili studioni Eric Kivuva. Hujambo wakili?
Sijambo.
Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Asante.
Bado tunategea tu uamuzi pindi utakapotolewa tutakuwa tukiarifu watazamaji, lakini labda kwa ufupi tu tufafanulie nini ambacho kinaendelea mahakamani tangu jana hadi wakati huu kwa hivi sasa, kwa yule mwananchi labda ambaye umemkanganya na maneno yenu mazito mazito kama mawakili, nini ambacho kinaendelea? Wahusika wanafanya nini haswa?
Kile kinachoendelea ni ile tutasema ile main case, wakati huu wakati wote inaendelea. Manake pale mwanzo kulikuwa na zile zinaitwa interlocutory applications, pale ambapo kulikuwa na maombi fulani kabla ya kesi ile kesi main kuanza, kulikuwa na maombi fulani, ombi ambalo kama lile moja ilikuwa la NASA kuangalia zile servers. Kulikuwa na yale maombi ya wale ambao walitaka kujumuisha kama marafiki wa koti na wale wahusika wengine ambao ni interested parties. Kulikuwa na hayo maombi kwanza kabla ya hii kesi ambayo ni main kuanza. Kwa hivyo sasa kinachoendelea sasa ni ile main case inaendelea, lakini bado tunaona kwamba kuna zile processes ambazo ziko kando pia zinaendelea. Kwa mfano kuna kule kuziangalia zile forms ambazo NASA ilikuwa imeomba kuziangalia, kuna kule kuangalia server ambayo sasa ndipo watakapokuja mahakamani ili kutoa findings zao. Kile ambacho watasema ama ile ripoti itakayotolewa ndio itaweza kuwa na uzito kwenye ile main case, ambapo sasa koti ikienda kutoa maamuzi yake ambayo lazima atolewe kabla ya Ijumaa, itaweza kuzingatia Zile report na ule ushahidi ambao uliotoka kulingana na maybe kuangalia zile forms 34. Yeah.
Umetaja pale kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kando na ile kesi yenyewe ambayo inaendelea mahakamani. Nikakumbuka wale ambao labda walikuwa ni magavana, maseneta, wabunge wa wadi ambao wamewasilisha kesi zao dhidi ya uteuzi wao au uteuzi wa wapinzani wao mahakamani. Je, kesi kama hizo zinapoendelea zinaweza kuwa na athari yoyote katika kesi hii ya urais?
Hamna hata hazina uzito wowote. Pale ambapo kesi kama hizo ambazo ziko kando huwa zina uzito ni pale ambapo wakili anaenda kutoa zile tunaziita authorities, ambazo ni kesi ambazo zimeamuliwa hapo jadi ama kipindi kilichopita, ambazo ni kesi ambazo unadhania zitaweza kuipersuade mahakama ili kukusikiza na kukupa yale maombi yako, zile tunaziita precedents. Huo tu ndio wakati ambapo kesi pengine ya gavana ama kesi ya ambayo ilikuwa kotini na ni ya mambo ya uchaguzi itaweza kuzingatiwa ama itaweza kuwa na athari kwa kiwango kidogo ama kiwango kikubwa kulingana na vile ambavyo wakili ataiwasilisha. Lakini wakati huu ambapo kesi hii kesi ambayo inaendelea kwenye mahakama kuu, wakati inapoendelea, zile kesi zilizoko kando hazina athari yote kwa hii kesi ambayo inaendelea.
Na bado katika suala kama hili, je, kuna yeyote ambaye ana uwezo wa kuwasilisha kesi zaidi katika kesi ambayo inaendelea kwa hivi sasa? Tuseme kwa mfano, kuna ule ukaguzi ambao unafanyika katika zile fomu 34A, 34B, kuna ukaguzi wa mitandao ya IEBC. Je, endapo NASA watapata chochote kwenye ule uchunguzi na ithibitishwe kwamba kweli kulikuwa na dosari, kwa mfano, tunatoa tu kama mfano, je, hilo linaweza kuzingatiwa kama ushahidi katika kesi ambayo inaendelea?
Bila shaka huo ni ushahidi, na sababu ambayo ilifanya NASA kutaka kukagua zile fomu, kutaka kukagua zile servers ni kwamba waweze kuzidisha nguvu ama waweze kuongeza uzito kwenye ushahidi wao. Kwa hivyo ule ni ushahidi. Ule ushahidi ndio utakao kuipeleka mahakama kuzingatia mambo kadha wa kadha, na pale ndipo watakapowasilisha uamuzi wao kulingana na ushahidi uliowasilishwa na NASA, ikiwemo hii ripoti ambayo inaweza kutolewa leo.
Na wale wengine wahusika katika kesi nao pia wanaweza kuja na ushahidi mpya labda kujitetea dhidi ya kile ambacho NASA itawasilisha.
Unajua sasa wakati ule ushahidi utatolewa, lazima wale ambao ni wale respondents, wale huko upande mwingine, lazima wapewe wakati wa kujibu pengine zile tetesi zitakazotokea kwenye ule ushahidi ambao utatolewa. Majibu yao na pia uzito wa ule ushahidi ndiyo yatakayoipa mahakama fursa ya kuangalia uamuzi wao utaegemea upande gani. Lakini kusema kwamba pengine mtu mwingine kando watatoka aje na ushahidi mwingine ama aje na kesi nyingine, hilo basi haliwezekani. Maanake washaamua wale wahusika kwenye hii kesi ni kina nani, na hao wahusika ambao waliomo ndio watakaoendelea mpaka kesi iamuliwe Ijumaa.
Naam. Unajua tunafanya haya mahojiano pasina kutaka sana kuingilia kesi ambayo inaendelea, lakini labda kwa kuuliza tu, una hiari ya kujibu au la. Endapo mkwamo ambao unaendelea kwa hivi sasa utaendelea, iwe kwamba NASA hawajapata nafasi ya kukagua zile stakabadhi ama kukagua ile mitambo ya IEBC, hilo linaweza kuathiri kwa vyovyote vile hii kesi ambayo inaendelea, na labda jaji kuamua kwamba haiwezi kuendelea hadi pale labda watatoa yale maelezo ambayo wameagizwa kuyatoa, au hata kutupilia mbali kesi hii endapo hawataruhusu kile ambacho kimeagizwa na mahakama kufanyika.
Hawawezi wakaitupilia mbali kwa sababu hiyo, manake lazima wasikize hino kesi mpaka mwisho, mpaka kileleni ambayo ni Ijumaa. Ijumaa ndipo watakaotoa maamuzi yao. Hawawezi wakaitupa nje kwa sababu NASA hawajapata fursa ya kuangalia zile server za IEBC. Pengine kitakachofanyika, na hii ni dhana tu, si kwamba tunaweza tukajua vile mahakama itaamua. Pengine mahakama inaweza ikasema wapewe muda zaidi kulingana na ile sababu ambayo itatolewa na IEBC ya sababu ambayo imewafanya wasiweze kuzingatia yale makataa ya koti na pengine yale maagizo ya koti. Kwa hivyo hatuwezi tukajua koti itaamua vipi, lakini itakuwa jambo la msingi na litaathiri kesi yenyewe.
Naam.
Manake sasa koti lazima izingatie ile wanasema discretion, itoe maamuzi yake kulingana na nguvu ilizonazo kikatiba.
Naam. Kwa hivyo bado wakisubiri hilo kufanyika, ripoti kuwasilishwa, bado mpangilio wa hii kesi utaendelea. Tuseme kwa mfano fulani, upande fulani unatarajiwa kutoa hoja zake kesho, bado shughuli yenyewe itaendelea hadi tamati.
Shughuli inafaa iendelee. Pale ambapo shughuli itasimamishwa ni Pale ambapo yule anayewasilisha hoja anaweza akaonyesha kwamba bila hii report hoja zake ambazo anataka kutoa haziwezi zikawa na msingi wa kusimama.
Lakini muda ambao umetengwa siku ya Ijumaa hauwezi kuongezwa kikatiba.
Hauwezi kuongezwa kikatiba, maanake ule ni muda uliowekwa kisheria. Kuna wale wachanganuzi wamedhania kwamba pengine ule muda wa siku 14 ni kidogo sana. Ukiangalia ule ushahidi ambao lazima wauangalie, maanake nakumbuka kama IEBC walileta kurasa 54,000. Zile kurasa tu kuziangalia yenyewe wakati at the same time pia NASA walikuwa wanasema kwamba wameleta kurasa 30,000. Kuchanganua tu ule ushahidi ni kazi nyingi sana. Na pia inataka wakati wale majaji wanapofanya uamuzi, tunataka pia wawe kwenye hali sawa, wasije wakawa wamechoka sana kiwango cha kwamba watataka tu kutoa maamuzi ila tu bora yaishe. Unanielewa? So ina maana kwamba kuna wale wachanganuzi wamesema pengine tunafaa tukae chini kama nchi tujiulize iwapo hizi siku 14 ni kidogo ama tunafaa tuongeze ili upate kuna muda ambao utatosha ili hii kesi kusikizwa. Lakini hivi sasa hawawezi wakaongeza muda. Siku 14 ni siku 14. Hamna muda utaongezwa.
Labda kwa sekunde chache, kwa sababu muda umekwisha, sekunde chache sana, kwa sababu pande zote tatu zimetoa hoja zao mbele ya mahakama. Kwa hivyo kuanzia kesho tunatarajia nini kifanyike?
Kesho
Tuseme wakirejea katika vikao vya bunge mahakama kesho, nini ambacho kinatarajiwa kufanyika? Je, wataulizana maswali au nini haswa ambacho kitafanyika hadi Ijumaa?
kuna mambo mengi yatafanyika, maanake sasa wakati hii ripoti itatolewa mambo mengi yatachipuka. Kwa hivyo hatuwezi tukajua hadi ule wakati ambapo tutasikiza hilo ripoti ambayo inangojewa.
Naam.
Wakitoa ile ripoti basi tutaweza kuona nini kitakachofanyika, mawakili watasema namna gani, watazingatia ule ushahidi na pengine mambo mengine kuchipuka, especially upande wa wale ambao ni respondents, huo ni upande wa IEBC na upande wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watasema vipi. Lakini lazima mambo yaendelee kulingana na kitakachotokea kwa ripoti. Hatutapata wakati wa kuona watu wakiuliza maswali mambo kama hayo, manake ushahidi mwingi hapa ni ule ushahidi ambao umeandikwa kwenye zile hati walizoleta kotini. Kwa hivyo hatutapata wakati wa kuona watu wakiuliza maswali kwenye koti wakati huu.
Naam, na kwa maelezo zaidi Joe Ageyo yuko studioni kwa makala maalum kuhusiana na kesi ambayo inaendelea mahakamani. Mtazamaji atakuwa akichanganua swala hili kwa zaidi akiwa na wageni ambao wapo studioni, lakini kwa muhtasari ni kwamba wale ambao wametoa hoja zao hii leo, mtazamaji, ni wale mawakili wa Rais Uhuru Kenyatta, kuna wale mawakili kutoka pande ambazo wanasema ni marafiki wa mahakama, na pia tumepata wakili ambaye alikuwa mwakilishi aliyekuwa mwaniaji urais Profesa Michael Wainaina. Joe Ageyo yuko studioni, atakuwa akituarifu mengi zaidi katika kipindi kijacho, lakini kukuarifu ni kwamba kikao bado hakijaanza. Tunategea, tutakuarifu mengi zaidi. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ya mgeni wangu Eric Kivuva ambaye ni wakili na mtangazaji kwa lugha ya ishara Merisha Owiti, sina la ziada. Nasema shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha matangazo haya. Kwa heri kwa sasa.